Ni uchambuzi kutoka kwa SHAFIH DAUDA Digara akisema mchezaji mkubwa anaitika pale jina lake linapokuwa linatajwa hasa kwenye mechi kubwa. Stephane Aziz Ki kwenye big games ameitika sana kila anapoitwa, na hata Bernard Morrison kwenye hatua kubwa wanafanya maamuzi ya kikubwa. Mguu mmoja ndani kuelekea fainali. Jina la Mbukinabe litakumbukwa sana msimu huu kwenye hatua kubwa. Certified ball for big occasion, hilo halipingiki. Hii imekuja mara baada ya jana mwamba kutoka Burkina Faso Stephane Ki Aziz kuandikia Young Africans bao lao la kwanza katika mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Marumo Gallants kutoka South Africa. Je, ni kweli Digara anachokisema? Aziz Ki atakumbukwa katika matukio makubwa ambayo amekuwa akiyafanya katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Leo ameacha historia katika uwanja wa Mkapa akifunga bao la kwanza katika hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho mwaka 2023 katika dimba la Benjamin Mkapa, ikiwa haijawahi kuchezwa nusu fainali ya kombe la shirikisho au klabu bingwa katika ardhi ya Tanzania, ikiwa wananchi wameleta kwa mara ya kwanza. Na je, ni tukio gani kubwa lingine wamewahi kuyafanya hawa miamba Stephane Ki Aziz na Super Bernard Morrison, mzee wa kuchekecha na kucheketua katika historia ya mpira wa Tanzania? Bernard Morrison kama kawaida, yeye katika michuano mikubwa huwa ni bora zaidi, akiamua katika maamuzi ambayo ni sahihi na yanakuwa yana faida kwa timu. Ukiangalia katika bao la pili alilolifunga jana Bernard Morrison, kama sio kupambania timu basi asingeweza kuscore, angeweza kulala chini kusubiria penati ili kuweza kuwanufaisha zaidi wananchi. Lakini ikumbukwe katika mchezo wa marudiano ya tarehe 17 kule kwa Madiba South Africa, Bernard Morrison hataruhusiwa kuingia kwa sababu alishawahi fungiwa visa na nchi ya South Africa kuto kuingia katika ardhi ile. Kwa hiyo katika mchezo huo Bernard Morrison hatakuwepo.